Tutawakafu hapo. Mashallah, Allah yubarik lak.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala salih, wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuma, wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma. Ma zilna nuwasilu al-kalam fi masail allati tata'allaqu bis-salah, wa hadithuna al-yawm natahaddath an qadhiya ma yaqta'u as-salah. Ma yaqta'u as-salah, kile chenye kukata swala. Kuna vitu mtu anaposwali vikipita basi swala yake huvunjika, swala yake huvunjika. Qala al-muallif rahimahullah naqlan, wa kana yaqul, na alikuwa anasema. Nani alikuwa anasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqta'u salata ar-rajuli, hukata swala ya mtu, yani huvunja swala ya mtu. Idha lam yakun, pale ambapo hakujakuwa baina yadaihi, mbele ya huyu mwenye kuswali. Idha lam yakun, ikiwa hakujakuwa baina yadaihi, mbele ya huyu mwenye kufanya nini? Mwenye kuswali. Ka akhirati rahli, kama vile kile kiti cha nini, cha ngamia kinachowekwa juu ya nini, ya mgongo wake. Kwa maana hapa anakusudia swala ya mtu inavunjika ikiwa mbele yake hakuna sitra. Hakuna nini? Hakuna sitra. Nani anaivunja? Anasema almar'a, mwanamke. Kama hukuweka sitra unaswali, halafu akapita mwanamke mbele yako, mwanamke huyo anavunja swala, swala yako inabatilika. Kile kitu cha kuweka mbele vile unaposwali kinaitwa sitra. Ehe, hiyo ndio sitra. Huo mlango tuliosoma jana sisi.
Jana.
Mlango wa sitra.
Muhimu sana
Sherehe ya babu.
Haya, bado hamjapitwa. Kwa hiyo mwanamke anapopita mbele yako na hakuna sitra, ile swala inafanya nini? Inabatilika, inakatika, maanake uanze upya kuswali.
Kwa mwanaume
Katika vile vitabu vya mutwala, wanasema kulikuwa kuna kikao kati ya jongoo na tukiache hicho kisa. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Amin.
Kwa hiyo asema mwanamke, pamewekwa mabano hapo mbele, akasema alhaidhu. Angalia namba 3 chini huko, naona namba 3 anasema ay albalighatu. Alhaidhu manake ni albaligha, aliyefanya nini? Aliyebalighi, ndiye anakusudiwa hapo, kwa sababu mwanamke ambaye hajabalighi hawezi kuitwa haidhu, hawezi kuitwa kwa na nini, ana hedhi. Kwa nini? Kwa sababu hajabalighi. Kwa pamoja. Kwa hiyo ukiambiwa huyu mwanamke ni mwenye hedhi, ujue kabisa huyu ameshabalighi.
Tayari.
Kwa maana yake inawezekana ukaoa au ukaozesha. Kwa hiyo asema albaligha walmuradu bilqat'i huna, Na makusudio ya kuikata hapa albutulanu ni kule kuibatilisha swala. Mwanamke huyu anaibatilisha nini? Anaibatilisha swala. Turudi katika hadithi yetu. Kwa hiyo Mtume anasema almar'atu alhaidhu, mwanamke aliyebalighi huyu anapopita mbele yako wakati unaswali, basi swala yako
Inakatika.
inakatika. Katika kitabu Duraru Sania wanasema kwa sababu mwanamke anafitini. Kumbuka kidogo hapo, naona itakuwa spika imeongezwa. Unajua lakini
No.
sawa, lakini
Ndani.
nilikuwa sijajua kama ni ile ya ndani. Kwa hiyo wanasema mwanamke anafitini, yani taban, kama utakuwa unaswali halafu akakatiza binti pale, lazima akili ikutoke kidogo, labda huwe usimamishe
Dhahiri.
Lakini kama ni rajulun kweli kweli, inawezekana ukashughulishwa.
Naam.
Kwa hiyo swala yako unaianza upya. Hilo ni jambo la kwanza. Walhimaru, lakini pia nani? Punda. Punda akipita mbele yako amebatilisha nini? Swala. Hazikuja ufafanuzi zaidi, lakini kuna kauli za chini chini. Kwanza punda na makelele, punda na nini? Akupigia kelele yake hapo hutoiweza. Kwa pamoja. Kwa hiyo pia punda anapopita mbele yako na huna sitra, basi swala yako imebatilika, unaanza tena. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi pia akipita mbele yako na hakuna sitra, swala imebatilika. Qala Abu Dharri, anasema Abu Dharri, qultu, nikasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma balul aswadi, ana nini huyu mbwa mweusi? Min al-ahmari, kwa nini asiwe mwekundu? Ma balul aswadi min al-ahmari, kwa nini ahusishwe mbwa mweusi tu tofauti na mbwa mwekundu au wa rangi nyingine? Faqala, Mtume akasema, alkalbu alaswadu shaitan, mbwa mweusi ni nani? Ni shetani. Mbwa mweusi ni shetani. Lakini kama mtakumbuka kwa mliokuwa darasa ya jana, tulisoma huku nyuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na mbele yake kuna nani?
Nyama.
Mtume alikuwa anaswali swala za usiku, alafu mbele yake kuna nani? Bibi Aisha radhiyallahu anha. Na hapa hadithi yatuambia mwanamke akipita wapi? Mbele yako, swala imefanya nini? Imekatika. Na kwa hiyo tufanyaje hapo?
Hapa tumekuja mwenye tena.
Sasa Mtume yeye mwenyewe alikuwa na swali. Mtume mwenyewe alikuwa na swali. Alafu mkeo yuko wapi? Yuko mbele. Na Mtume alikuwa haanzi afanye nini? Hakati swala. Kusema kuwa kwa sababu mbele yangu palikuwa na nani? Na Aisha, nakata nini? Nakata swala. Bibi Aisha msimamo wake, haya maneno wakati anasimuliwa Bibi Aisha aliyasikia, akawa anayapinga, akawaambia masahaba, Mtume alikuwa anaswali, mimi niko mbele yake, mtasemaje kwamba mwanamke anakata nini swala? Na hadithi pia hii ni sahihi. Kwa hiyo wako waliochukua hadithi hii na wako waliochukua hadithi hii.
Lakini pia Sheikh hapa amechukua hadithi hii kuwa mwanamke akipita nini swala imekatika, lakini inaonyesha kuwa hapana, swala ipo, swala ipo, labda kutakuwa kuna mapungufu, utulivu utakosekana katika nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaweza kujimiliki tofauti na sisi, umeelewana? Kwa hiyo kama utaswali alafu mbele yako na mwanamke pale, manake kijinafsi muda wote. Kwa hiyo ala kuli hali masala kidogo ni marefu. Kwa hiyo ujue iko hadithi hii na iko hadithi hii, ila lile ambalo mimi naliona ni kuwa mwanamke hakati nini, hakati swala. Yani kwa maana hadithi hii itafasiriwa na ile hadithi ya nani? Ya Aisha. Pamoja hadithi hii inasema kuwa mwanamke anakata nini? Swala. Lakini Mtume mbona alikuwa anaswali alafu mkeo yuko mbele na hakuna sitra? Kwa hiyo kile kitendo cha Mtume kuswali halafu mkewe yuko mbele kinaonyesha kuwa inafaa. Kama vile Bibi Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa mwezi wa Ramadhani anaweza kuwapiga mabusu wake zake, alikuwa anaweza kuwakumbatia, lakini tu yeye alikuwa anaweza kujimiliki. Kwa hiyo wewe hujakatazwa kuna kumpiga mabusu mkeo katika Ramadhani, lakini kama ikakupelekea mpaka kufanya kitendo kile cha jimaa, maana muda huu utakuwa umejitakia matatizo. Kwa hiyo mwanamke kwa kauli ya Bibi Aisha ni kuwa hakati nini swala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na mkewe alikuwa wapi? Alikuwa mbele yake, bali utulivu utakosekana ndani ya nini? Ya swala. Tuko pamoja?
Naam. Inaonekana mke wake alikuwa yuko kitandani lakini sio mbele yake. Mawazo yako tofauti.
Hapana. Ile hadithi inatueleza kwa Bibi Aisha alikuwa amejiegemeza katika kitanda, yani alikuwa chini, na yamekuja mapokezi ya wazi kabisa. Bibi Aisha anasema mimi nilikuwa katikati yake, yani Mtume anaswali alafu Bibi Aisha mwenyewe ndio kwa kama vile ndio sitra, yani uko mbele kabisa pale. Kwa hiyo ni kuonyesha kwa Mtume alikuwa anaswali na mkewe alikuwa mbele na alikuwa hamkatazi. Tena kuna riwaya zingine zasema ilikuwa Mtume akisujudu anampapasa miguu, anaondosha miguu, Mtume anasujudu,
Anamchanua au?
anampapasa miguu, kwa mimi nataka nifanye nini? Ni sujudu. Tuko pamoja?
Naam.
Sura ipo, yani sura iko hivyo. Kwa maana Bibi Aisha alikuwa anakaa wapi?
Mbele.
Mbele, ndio mahali shahidi tunapokusudia. Naam.
Shahi.
Namba 3. Hadithi inayosema ambayo inatolewa dalili kwamba la taqta'u salata shay'un, la taqta'u salata, la tuqta'u salatu shay'un, haikatwi swala au haikatiki swala kwa kitu. Ni hadithi ambayo ni dhaifu, kwa maana kuna hadithi lakini ni dhaifu, na sisi hatutegemei hadithi yetu, tutegemee ile ambayo tumeisoma wapi? Tumeisoma jana, ambaye hata shekhe mwenyewe kaiweka kwenye nini, kwenye kitabu chake. Naam. Kwa hiyo yawezekana mwenyewe ukazidi kufanya nini bahthi hili, lakini ujue kabisa kuna hadithi, kwa sababu inawezekana ukafika sehemu ukatolea nini ushahidi wa hadithi hii. Bwana, mwanamke akipita mbele yako swali imefanya nini, alafu akaibuka mtu akakupiga kipande. Mbona Mtume alikuwa na swali na mkewe alikuwa wapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe na majibu.
Lakini Imam, kama ile nini mansuhu sio manini, hakuna hadithi, ni aya tu.
Naam, zinazosema
Zile kuna nasi sio mansuhu.
nasikh wa mansukh.
Kilichofuta na kilichofutwa. Hii kufuta wanasema inahitaji hoja, yaani kuwe na dalili ya wazi inayosema kwamba hii imefutwa, au wanachuoni wa tarehe waseme hii imefutwa, au nini wanasema image ya Qur'ani, au maswahaba waeleze kuwa hukumu hii imefutwa. Lakini hivi hivi tu kwa sababu muona hii na hii imegongana, sema hivi.
Tunaitangulia na ile
Yawezekana moja imetangulia na hii imechelewa, lakini zote zikawa zafanya kazi. Hiyo pia yawezekana.
moja ikaipa nguvu mwenzake.
Naam. Kwa ni kuangalia mfano ilikuwa zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya kuandika, Mtume alikuwa amekataza. Mtume aliwaambia maswahaba, la taktubu anni shay'an, msiandike chochote kutoka kwangu. Lakini katika Hijjatul Wadaa tulisoma katika Umdatul Ahkami hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Shah akajitokeza akasema, ya Rasulullah, uktubu li, hayo unayoyazungumza naomba uniandikie. Mtume akasema, uktubu li Abi Shah, muandikieni nani? Abu Shah. Na ishatangulia nini ya kusema msifanye nini, msiandike.
Kauli nukuu
Lakini hapa karuhusu kwamba fanye nini? Muandikieni nani? Abu Shah.
lakini la milki ni mtu mmoja tu.
Tamko lilipokuja uktubu, muandikieni, maana kila mtu amwandikie. Na tungesema labda inamhusu Abu Shah, manake ile hukumu ingekuwa ni yake tu, maana mtume akitoa kauli inakuwa ni kwa wote, ndio asili ya maneno yake. Yaani akitoa kauli akimkataza fulani usifanye hivi, basi unajua amekataza watu wote. Kwa aliposema muandikieni huyu, maana yake pale amri ya kwanza kuandika imeanza.
Imeanza.
Sasa ile hadithi ya mwanzo mtume aliposema msiandike chochote kuhusu mimi, maneno yangu msiandike. Sasa ile na hii mbona kama vile zina mgongano. Kwa hiyo wanachuoni pale wanaangalia ile imetangulia, hii imechelewa. Na ile imetangulia kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo Qur'ani inateremshwa, maswahaba ndio kwanza ni wageni, wange katika kuandika kwao huenda wangechanganya Qur'ani na nini na hadithi za Mtume. Ndio maana Mtume akamwambia msiandike chochote katika maneno yangu labda Qur'ani. Kwa nini? Ili wasije wakachanganya kati ya hadithi na nini na Qur'ani. Lakini baada kwamba sasa watu washapata ilmu, washajua Qur'ani ni ipi, Qur'ani imeshahifadhiwa, ndio Mtume akaruhusu watu waandike nini hadithi zake. Kwa katika sura kama hiyo ndio tunaona kwamba tamko lile la kusema msiandike limeshafutwa. Kwa hiyo watu ndio wakaanza kuandika, kunukua hadithi na kuziandika katika vitabu. Kwa hiyo kusema kuwa hadithi hii imefutwa, lazima kuwe na hoja iliyokuwa wazi inaonyesha kabisa kuwa hadithi hii imefutwa. As-salatu tijaha al-qabri, kuswali kuelekea upande wa kaburi. Wa kana yanha ani sala, na alikuwa anakataza kuswali tijaha al-qabri, upande wa kaburi. Fayaqulu, Mtume anasema la tusallu ila al-qubur, msiswali kuelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala msiakalie. La tusallu ila, hii ila manake kuyaelekea, msiswali kuyaelekea makaburi wala msiakalie. Kule Sahare kuna msikiti mmoja, nimesahau jina lake, kuna vijana wa sunna wakifika pale wanakaa pale wenyewe wanaswali, wanasoma, wanafanya mraja na nini. Sasa shekhe wa pale akasema, ukitaka kuwafukuza hao maanswari hapa, fanyeni kitu kimoja, akifa mtu hapa mzikeni hapa mbele ya msikiti. Kweli yule imamu wa msikiti sijui ni mjukuu wake alikufa yule, wakamzika mbele ya msikiti pale. Hakuna kijana wa Ansari alionekana pale.
Kwenda kuswali. Hii ndio Tanga, kwa maana kuna watu wananongwa, watu wana matatizo. Kwa wasema mzikeni hapa mbele, alafu muone kama Ansari ataingia hapa. Sio kama wafukuze, wazikeni watu misikitini. Na kweli ukizika, kwa sababu ukishazika msikitini ni kwa msikiti huo haufai kuswaliwa, haufai kuswaliwa msikiti huo. Na hapa hii hadithi inatueleza Mtume anakataza yeye mwenyewe, msiswali kuyaelekea nini? Makaburi. Swali kuelekea makaburi. Jambo lingine ni ania, kutia nia. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanalipwa kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu ana kile alichonuia. At-takbiru, kupiga takbira. Kwa hiyo sasa hapa tunaingia katika swala. Mwanzo tumetoka kueleza yale masharti ya swala na baadhi ya majambo. Kwa hiyo hapa sasa tunaingia katika rasmi katika swala. Jambo la kwanza katika swala ni nia, kutia nia. Jambo la pili ni kuleta takbira, ambayo ile ni takbira tu al-ihram, ile takbira ya kuhirimia nini? Swala. Kiswahili tunasema takbira ya kufungua nini? Swala. Leo Kiswahili ukiingia msikitini ukimkuta mtu unasemaje?
Amefunga swala.
Amefunga swala. Sitasema hivyo. Yaani pale ukisema amefunga swala kisheria hasa manake ametoa nini? Salamu. Yaani ukitoa salamu, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, nimefunga swala. Nikisema Allahu akbar, hapa nimefungua nini? Nimefungua swala.
Yaani imamu wewe ni Mkenya.
Mimi si Mkenya shehe, mimi ni mtu wa Tanga.
Zungumza vizuri.
Nini tunasema nini? Kile Kiswahili ambacho ni chenyewe. Kimazoea ni hivyo. Nimemkuta bwana anafunga nini? Kama vile mtu asema nimemkuta hayupo. Nimemkuta hayupo.
Hali ya kuwa yupo.
Nimemkuta hayupo. Yaani maana yake amefika ile sehemu hajamkuta. Lakini anasemaje nimemkuta hayupo? Yaani umemkuta alafu hayupo.
Kwa hiyo aliyehirimia
Aliyehirimia swala unasema huyu amefungua nini? Swala. Halafu aliyetoa salamu tunasema huyu amefunga swala. Yaani kaifunga swala kaimaliza.
Kisheria.
Hiyo kisheria.
Ila Kiswahili
Tupelekana hivyo hivyo tu Kiswahili, madamu watu tunaelewana basi. Kwa hiyo anasema muallif rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafungua swala, yastaftihu as-salata biqawlihi, anafungua swala kwa kusema kwake Allahu akbar. Akisema Allahu akbar amefungua nini? Sio amefunga swala, amefungua swala. Wa amara bidhalika, na akamwamrisha kwa hilo almusia salatahu, yule aliyekosea nini swala yake, kama takadama, kama ilivyotangulia. Waqala lahu, na akamwambia Mtume akamwambia yule bwana aliyekosea swala yake, innahu, hakika, la tatimu salatu, haitimii swala, la tatimu salatu, haitimii swala li ahadin, ya yoyote, minan nasi, katika watu, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe, fayadau alwudhua, na auweke udhu, mawadhi'ahu, katika nini, maeneo yake, auweke udhu pahala pake. Thumma yaqulu, kisha aseme Allahu akbar, Allahu akbar. Hapo unakuwa umefungua swala. Wa kana yaqulu, na alikuwa pia anasema miftahu salati, Ufunguo wa swala atuhuru ni tahara, wa tahrimuha, na kuihirimia hiyo swala au kujiharamishia ni nini? Ni kuleta takbira. Yani mtu anapoingia, imeitwa taharimu, kuihirimia swala. Maana kwa nini? Kwa sababu mtu anaposema Allahu Akbar, majambo yote yaliyokuwa ni halali yanakuwa muda huo ni haram. Ndio maana ya wataharimuha, na kule kuihirimia hiyo swala, yani kujiharamishia katika swala ni pale tu utakaposema nini? Allahu Akbar. Watahaliluha, na kujihalalishia kwake, ataslimu ni kutoa nini? Ili ujihalalishie kula, ujihalalishie kulala na mkeo, ujihalalishie kufanya nini, utoe nini? Utoe sala. Lakini maadamu uko ndani ya swala, uko ndani ya nini? Hautaruhusika kula wala kufanya chochote isipokuwa yale tu yaliyoruhusiwa ndani ya swala. Wa kana yarfa'u sautahu, na alikuwa ananyanyua sauti yake bitakbiri, kwa kuleta takbira, hatta yusmi'a man khalfahu, mpaka anamsikilizisha aliyekuwa wapi? Aliyekuwa nyuma yake. Hatta yusmi'a, mpaka anamsikilizisha man khalfahu, aliyekuwa wapi? Nyuma yake. Wa kana idha maridha, na alikuwa anapougua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idha maridha, na alikuwa anapougua, rafaa Abu Bakari, ananyanyua Abu Bakari sautahu, sauti yake. Kama mmeshawahi kuangalia baadhi ya video pale Saudia, nini Maka pale, utasikia kuna takbira mbili, Allahu Akbar, alafu kuna nyingine nayo inafuatia. Ile sauti ya pili inaitwa muballigh, yani mtu anayefikisha sauti iende wapi? Mbali. Inawezekana mfano ukubwa wa msikiti ni kutoka hapa mpaka uwanjani. Spika za hapa zifika uwanjani? Hazifiki, isipokuwa kwa tabu sana. Kwa hiyo kama msikiti ni mkubwa, spika zimefika uwanjani kule au hazifiki uwanjani. Kwa hiyo pale ambapo spika haifiki au sauti imamu haifiki, panatakiwa pawe na nani? Na mtu ambaye atawafikishia wale ambao hawasikii kabisa sauti ya imamu. Kwa hiyo yule mtu wa pili ambaye anapeleka ile sauti ya imamu anaitwa muballigh. Imamu amekwenda kwenye rukuu, Allahu Akbar, alafu kuna mwingine yuko katikati, Allahu Akbar, anafikisha sauti kwa waliokuwa. Sasa Mtume kuna wakati aliumwa kiasi ambacho hata kutoa sauti hawezi kuitoa kwa nguvu. Abubakari akasimama nafasi ya kufikisha sauti. Rafa Abubakari sautahu, akanyanyua Abubakari sauti yake, yuballighu nnasa, akiwafikishia watu takbirahu, takbira ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo namba si mwaziona hizo? Kuna namba moja, manake unarudi chini unaangalia hii hadithi ipo katika Sahihi Muslim, lakini pia akaipokea Alimamu Nasai. Unaona, wamekuwekea marejeo hapo, urejee mwenyewe. Wa kana yaqulu, na alikuwa anasema, idha qala al-imamu, anaposema imamu Allahu akbar, idha qala, pindi anaposema imamu Allahu akbar, faqulu, semeni Allahu akbar. Kwa hiyo baada ya imamu kusema Allahu akbar, na nyinyi ndio mseme Allahu akbar. Naam. Kama kuna mwenye swali mpaka hapo kwanza aulize kabla hatujamalizia.
Mimi nina swali.
Naam.
Swali langu linarudi nyuma pale,
Kama kuna mtu ana mushkila katika eneo pia.